Sawa sawa marom anna inte agi anna.
Hebu tuelezee kulikuwa aje ndio huyu dada akafika hapa mahali penye amefikia.
Kullu agi ana, kullu agi
Huyu dada alimaliza contract 2021 lakini akaongeza mwaka mmoja, na alikuwa amemaliza sasa miaka 3 hii mwezi, na alikuwa na mpango ya kujiandaa aweze kurudi nyumbani. Sasa venye ilifika Saturday last week, akawa tu ni kuongea sana, anaimba sana. Kazi yake ni kuimba na kuomba, kuimba na kuomba, na ikawa hata kukula hakuli. Na kuanzia saa hiyo ikawa tu sasa ni hivyo. Sasa bosi yake hata wakumuelewa, wakamnyang'anya mpaka simu wakachukua. Sasa hata mwenye anapeana information ni workmate mwenzake tu, yule mfanyikazi mwenyewe wanakutana kwa familia wenye mnaendanga kama ni kwa beti mama, unakuta kuna mwenye mnajuana huko na anajua, anasikia story yako anapeana. Sasa ikawa anaimba tu anaimba. Sasa venye imefika kitu jana, ndio sasa hiyo situation ikakuwa worse hivyo. Sasa hata hatoki kwa room. Na saa hizi sasa nisema amemaliza wiki moja, hakuna kukula ya maana yenye anakula. Sasa kuongea kumeongezeka. Sasa tunakosa kujua shida ni nini. Hawezi ongea, hata simu bosi alichukua. Saa hizi sasa hana simu na hata kupata information zake zinakuwa vigumu, lakini vizuri mamake amepewa hiyo information, anaendelea kuongea na embassy wajue vile watamsaidia. Sasa venye tunaongea hivi, alipelekwa hospitali huko, sasa ndio anaongelea, hata hatujui hospitali gani. Sasa ndio ako huko. Kuna mahali mwingine aliuliza majina, huyu msichana anaitwa Salome Kwamboka, anatoka Birongo, Kisii Birongo, lakini wanaishi sana sana wanakaa Nakuru. Nakuru ndio wamekaa na wazazi wake kwa muda mrefu, hata huko ndio alitokea akikuja Nakuru Egerton University, hiyo area tu ndio wanakaa. Sasa huyo msichana ako na hiyo shida, ingawaje wana process ati aweze kurudi nyumbani, lakini hali inaendelea kukua mbaya juu hiyo kuongea na hakuli, na hospitali vile atapelekwa, alipelekwa leo hospitali na hiyo kuongea yenye anaongea. Sasa hata hatujui ni hospitali gani na hatujui sasa itakuwa vipi, lakini tunaendelea kuprocess, yani kushughulika, kusukuma embassy yake. Ofisi yenye alikuja nayo nimesahau jina,